In the house of the Lord.
Jisikie kukaribishwa katika nyumba ya Bwana.
This is yet another teaching session,
Hiki ni kipindi kingine cha mafundisho, mafundisho yetu ya Biblia
our Bible study that we normally hold on weekly basis.
ambapo tunakuwa nayo katikati ya juma.
And today we are looking at the topic
Na leo tunaangalia somo
that we began several series ago,
ambao tulianza mafundisho kadhaa siku zilizopita
based from the book of Revelation chapter 4 verse number 1,
kutokana na kitabu cha Ufunuo sura ya 4 kifungu cha kwanza,
where John in the island of Patmos sees a door open in the heavens, and he heard a voice.
mahali Yohana katika kisiwa cha Patmo anaona mlango ukiwa umefunguka mbinguni, kisha akaisikia sauti,
And the voice was telling John, come up here and I will show you things that must happen after this.
na sauti ikanamwambia Yohana, njoo huku juu, nami nitakuonyesha mambo yatakayofanyika baada ya hapa.
And so we were looking in the previous series, part 1 and part 2, on how to get there.
Basi tulikuwa tunaangalia katika mafundisho ya wakati uliopita, sehemu ya kwanza na ya pili, jinsi ya kufika kule,
On how to get there.
jinsi ya kufika kule.
Because there are several things you need to do to get to that place of your aspirations.
Maana kuna mambo kadhaa unastahili kuyafanya ili ufike yale mahali pa maazimio yako, mahali umeitwa kupaenda,
That place where you have been called to. The place that is higher than where you are.
mahali palio juu kuliko pale ulipo na palipo pazuri zaidi kuliko pale ulipo.
Of course, better than where you are. Where your life, where actually I hear Isaiah call you to the same place.
Mahali naposikia Isaya akikuita mahali pale pale, inuka na uangaze, mahali pa kuinuka kwako, mahali pa kuangaza kwako, mahali utanawiri na utukufu mwingi.
Arise and shine. The place of your rising. The place of your shining. Where you shall glow with more glory than where you are present.